Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna ameamua kuweka wazi ujauzito ambao amejaliwa na ikiwa anaelekea kujifungua kwa mujibu wa taratibu na ratiba za wanawake wengine ambao tumeshazoea kuziona zikiwa zinafanyika. Leo ikiwa ni siku nyingine kabisa katikati mwa wiki, siku ya Jumanne, Tanasha Donna tayari ameamua kuiposti picha yake ambayo inamuonesha akiwa yuko kwenye muonekano wa kitofauti, lakini ni moja kati ya picha zile ambazo wanazifanya wale ambao wanakuwaga ni modeling na wanafanya mara nyingi kwa ajili ya kuonesha historia ya maisha yao ambayo inakuja kwa miaka kadhaa ambayo itakuwa inajiongea zaidi. Amefanya photoshoot kama ambavyo walishawahi kufanya ma ex wengine pia wa Diamond Platnumz, lakini nimeamua nikusogezea story kamili kwa namna ambavyo inabidi upate kuisikia. Kikubwa zaidi, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwaga HB HAS Billion, I mean HAS then B I L L I O N Has Billion. Mimi kazi yangu ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, na kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo pia kitakuja alama kikengere na chenyewe unakibonyeza mara moja, kisha habari zote zitakuwa zinakufikia mara punde zinapokuwa zimekuja hewani. Sasa mimi naomba niupeleke kwenye habari kamili kwa kile ambacho Chief Dangote amekifanya kwenye hii picha pia ambayo Tanasha ameiandika, na tuungane pamoja kwa namna kama ifuatayo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni majira ya usiku kidogo, kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram ule wa Tanasha, mambo yamebadilika zaidi mara baada ya Tanasha Donna kuamua kuexpose muonekano wake mpya. Unaambiwa kwa mara ya kwanza Tanasha Donna ameamua kuingia studio na kushuti picha, akutengeneza picha ambazo ni za muonekano mpya wa ujauzito wake, ikiwa ni miezi ni siku chache zinahesabika sasa hivi, miezi 9 imeshatimia tokea watangaze kwamba Tanasha Donna ana ujauzito na una miezi 7. So ni miezi miwili ambayo imeshapita sasa hivi. Tanasha Donna ameweza kupiga picha na kuiposti kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaiona, inamuonesha akiwa amekaa chini katikati ya maua mengi zaidi na akiwa amevalia nguo ambayo inamstiri kwa namna moja ama nyingine, inastiri sehemu ya kifua, lakini pia inastiri kwa sehemu ya chini kwa upande wa nyuma. Kwa huku mbele anaonekana akiwa anaonesha kila kitu. Unaweza kuwa unaona miguu iko wazi, tumbo liko wazi, mabega yako wazi, lakini pia hatufahamu nini ambacho kinaonekana katikati. Ni vile pia amekunja magoti. Oi ni oni kwamba ameweza kutumia wakati wake huu kuweza kushukuru Mungu na kushukuru pia mpenzi wake ambaye amemjalia akumfanya aonekane kama anavyoonekana kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake. Na katika kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye anashukuru zaidi kwa kile ambacho kinaendelea, Tanasha Donna ametumia ukurasa wake huu wa Instagram kuweza kuandika maneno yafuatayo: Thank you Lord for this blessing at Diamond Platnumz. Thank you love. A huge thanks to all well recommended squads that came home yesterday and make this happen. The photograph was done by this person and the makeup was done by this person. Hair styling was done by this person and the floral styling was done by this person. Jewelry was done by this person. Hivi ndivyo ambavyo Tanasha Donna ameandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na kikubwa zaidi alikuwa anajaribu kumaanisha maneno yafuatayo kwa lugha yetu ya Kiswahili zaidi. Anasema, nashukuru Mungu kwa baraka hizi ambazo umenijalia na kushukuru pia mpenzi wangu Diamond Platnumz. Hata hivyo pia naomba shukrani zangu za dhati zaidi ziende kwa hawa wote ambao walikuja nyumbani kwangu na kuweza kusababisha hili ambalo limejitokeza. Na mpiga picha akawa amemtaja kama sehemu ya kumshukuru mtu ambaye amemsaidia kwenye masuala ya make up, yani masuala ya muonekano kwa kupaka vitu ambavyo amekuwa akivipaka warembo zangu. I guess mnafahamu nini ambacho huwa mnafanya. Akawa amemtaja pia, lakini hajaweza kumsahau yule ambaye ameweza kutengeneza muonekano wa maua ambayo yanaonekana kuanzia chini ambapo amechuchumaa na mpaka juu ambapo pia yeye mwenyewe ameweza kuyavaa maua fulani. Kama ambavyo naona mkononi kuna maua, lakini pia kichwani kuna maua, na vyote ni kama sehemu ya recommendation ya kile ambacho alikuwa ameagizwa na yule ambaye aliweza kumfanya aonekane hivyo. So akawa amemshukuru pia, lakini pia ameweza kumshukuru yule ambaye ameweza kujitahidi kutengeneza nywele, muonekano wa nywele, ambaye ni mtu maarufu zaidi na ambaye pia amekuwa akionekana kwenye his cars kupitia ndani ya Wasafi Media nzima, kuanzia kwa baby boss wake Tanasha, lakini pia kwa baby mama mwenyewe Tanasha Donna mtarajiwa. Ameweza pia kuwashukuru wale ambao ni wavalishaji wa, tunasemaga ni jewelries, ni vito, si ndio? Yeah, ni vito ambavyo amevivaa, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoa shukrani zao za dhati kwa watu wengi zaidi ambao wameweza kujitokeza na kuwa kama sehemu ya visababishi vya yeye kuonekana hivi. Hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna ameandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na to make it happen ni kwamba ameweza kushukuru sana sana, na ndo picha yake ya kwanza special kabisa kwa ajili ya photoshoot ambayo inamuonesha akiwa ametimiza miezi isiyopungua 9, na ikiwa ni siku chache sana ambazo zimebakia kwa yeye kwenda katika wakati wa furaha na wakati wa uchungu pia kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo, Chibu Dangote ambaye ndo mpenzi wake halali kabisa amekuja kwenye ukurasa wake mama zaidi huu wa Instagram wa Tanasha Donna na kuamua kugeuka kuwa faraja kwa kile ambacho Tanasha Donna amekifanya. Kwa upande wa Diamond Platnumz amekuja na yeye akawa amecomment kwa kuandika maneno yafuatayo: young hashtag cute hash, I mean hash hii sio hashtag, genius and humble, na kisha akasema my world body and blood, I really can't wait for that mini me, na akakiss kwa kuweka pia alama ya mtoto mdogo, yani emoji ya mtoto, akaonesha alama ya kopa, akaonesha alama ya dunia na akaonesha pia alama ya kopa. Kwa wale ambao lugha zetu ni zile za kwetu, kama mimi lugha zetu za kule nyumbani kwetu, hatuwezi kuelewa sana kile ambacho amekiandika, lakini anajaribu kumaanisha kwamba hii ni picha ya binti mdogo, yani young, lakini pia ni picha ya mrembo mmoja kwa kuandika neno cute, lakini ni picha ya binti mwenye akili sana kwa kuandika genius, na akasema ni picha ya binti mnyenyekevu mno. Kisha akaandika kwamba wewe ndiye dunia yangu kwa kuandika my words, lakini akaandika my body akimaanisha kwamba wewe ndiye mwili wangu, na akamaanisha pia my blood, wewe ndiye damu ya kwangu. Aliendelea kuandika maneno mengine kama I really can't wait for that mini me, yani hakika kiukweli kabisa nashindwa kujizuia kumsubiria yule mdogo mimi, akimaanisha kile kilicho ndani ya Tanasha, ambaye yeye aliye ndani ya Tanasha ndo Diamond mwenyewe, lakini akimaanisha Diamond mdogo, mini me mdogo mimi. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anajaribu kumaanisha pia kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Mambo ni mengi, watu ni wengi, comment ndo usiseme.
Watu wengi zaidi wanaweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya, lakini wengine pia wanajaribu kuonesha kwamba Chibu Dangote huenda akawa anaenda kutulia kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza kabisa. Hakuna ambaye ameconfirm juu ya hilo. Hebu sema nami pia kwa njia ya comment hapo chini, unahisi Tanasha Donna anaweza akageuka kuwa tulizo la moyo kwa upande wa Diamond Platnumz, akawa yani ndo yule forever wife to be? Inawezekana, ama ni kama zile picha ambazo zilipigwa pia kipindi ambacho Zari alipokuwa mjamzito na zikawa zinaonekana kwamba huyu ndo atakuwa a real wife kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, lakini au wakaja wakachana. Sema nasi pia kwa njia ya comment hapo chini and bit hers bilioni, utaniona pia nina onyesha ushirikiano kwa kile ambacho tutakuwa umekiandika. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha pia umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Mimi naitwa HB HAS BILLION na hii ni HBTV. Tukutane hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.